Fi yaumin, kwa mchana mmoja akasema dhikri hii mi'ata marratin, mara 100, kanat lahu adlu ashri riqabi, huyu atakuwa na malipo yanayolingana na kuachia huru watumwa 10. Ndugu zangu, haya maneno hayamalizi nusu saa, bali hata robo saa. Unayasema kwa muda mfupi sana, lakini malipo Allah anayokulipa ni sawasawa au yanalingana na mtu ambaye ameachia huru watumwa 10. Si ndugu zangu, una miaka 30, 40, 50, ngine 60. Tukikuuliza ni watumwa wangapi ambao umepata kuwaachia huru mpaka umri uliokuwa nao tangu Allah amekuleta katika hii dunia mpaka umri uliofikia, umejaliwa kuachia huru watumwa wangapi? Suala la kuachia huru mtumwa lina fadhila kubwa sana mbele ya Allah tabaraka wa taala, na huu ni mlima mkubwa mzito ambao mtu atafanya jambo hili ni sasa na mtu ameukata mlima mzito wa njia ya kuendea janna, kuendea peponi. Tayari umeshauweka pembeni, wewe uko mbele kwa mbele. Lakini kwa kutamka dhikri hii mara 100 ni sawasawa au inalingana thawabu zake na mtu ambaye kaachia wahuru watumwa 10. Lakini pia hayaishii hapo malipo yake, wakutibat lahu mi'ata hasana, anaandikiwa mema 100. Pia isiishie hapo, Mtume sallallahu alayhi wasallam anabainisha mambo wala hafichi, ili kila mmoja akakose udhuru, sababu ujumbe kaufikisha kwa uadilifu wa hali ya juu, hakuwa na khiana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wama huwa ala alghaibi bidhanin, yeye kwa jambo la ghaibi si bakhili, kabainisha, kafundisha dini na akawashuhudisha masahaba. Ala hal ballaghtu, ala zindukeni, hal ballaghtu, je, nimefikisha ujumbe? Wakathibitisha masahaba kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefikisha, na Allah yeye mwenyewe akatoa tazkia juu ya ufikisho wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa dawa aliyoifanya, na akasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, leo dini yenu nimeikamilisha kupitia ufikisho wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na nimetimiza kwenu neema yangu, wa atmamtu alaykum ni'mati, neema yangu hii tayari imeshatimia, wa raditu lakum alislam dina. Kwa hiyo dhikri hii la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kwa kuisema mara 100 kwa kila mchana, basi ni sawa na uliachia huru watumwa 10, lakini pia unaandikiwa mema 100. Pia jingine, wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'a, na anafutiwa makosa 100 ndani ya dakika 15 ambazo utatulia usome hii dhikri. Makosa 100 uliyoyafanya yanafutwa. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wa kanat lahu hizan min ash-shaytani yawmahu dhalika hatta yumsiya, na anakuwa yeye anakinga hirzan, anakuwa na ulinzi. Ulinzi huu unatoka kwa Allah jalla waala, yeye mwenyewe anakuwekea ulinzi minashaitani, kutokana na shaitani, yaumahu dhalika, mchana wake ule wote. Shaitani siku ile kwako wewe inakuwa marfuku. Aliyekuletea ulinzi ni Allah, ni ulinzi kabambe, ulinzi imara sana, ulinzi ambao shaitani hawi na nafasi kwako wewe. Kuna shihabu ambazo zinawakuta hawapati kukufikia siku yote ile, unakuwa na gari na mabodyguard wako umewekwa, shaitani huwa hakufikii. Na ndio waweza kuikuta siku yako hiyo ni nzuri sana kiibada, umechangamka sana katika ibada mbalimbali, jamaa hawana nafasi, hawakufikii. Isitoshe, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, walam yati ahadun biafdala mimma jaa bihi, Na hakuna yoyote ambaye kwamba atakuwa amefanya bora kwa Allah, ameleta jambo bora kwa Allah kuliko hili ambalo kwamba amelifanya muumini huyu, illa rajulun, isipokuwa mtu ambaye amila akthara minhu, amefanya zaidi ya hiyo, amefanya zaidi ya hiyo dhikri, basi huyu ndo anaweza akawa amekuzidi. Lakini kwa mtu ambaye anahangaika na kwenda na kurudi na ibada zake za kawaida hakukuti. Waqala, na akasema tena Mtume sallallahu alayhi wasallam, man qala subhanallahi wa bihamdihi fi yawmin mi'ata marra, yoyote ambaye atasema subhanallahi wa bihamdi kwa mchana mmoja mara 100, huttat anhu khatayahu, huyu naye hufutiwa makosa yake. Wa in kanat mithla zabadi albahri, hata kama yatakuwa ni mfano wa povu la bahari. Hii ni hadithi muttafaqun alayhi, ambayo wamefikiana Bukhari na Muslim. Na tanbihi, haya ni yale makosa madogo madogo, makubwa yanahitaji toba, tubie kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa haya makosa madogo, makosa 100 basi yanafutwa. Na ndugu zangu, hivi vikosa vidogodogo vikijirudia rudia hivi ndio vinakuja kuwa mzigo sana, kama alivyosema Abu Huraira, la tahqiranna saghiratan inna aljibala min alhasa, sidharau kosa dogo, kusema si dhambi dogo tu hili, wewe ikawa unaachana nayo, hufanyi matendo ambayo yatakufanya lifutwe ile kosa dogo, umedharau kabisa. Jabali lenyewe limetokana na changarawe ndogo ndogo mpaka hatimaye ni mlima mkubwa kweli kweli. Na haya madhambi madogo vile vile ndio yanayokuwa ikawa ni jabali. Na pia wanasema ulama, si dharau dogo wa kosa, sawa, wewe fikiria ukubwa wa yule unayemkosea. Wa Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Abi Ayyub al-Ansari Allah amridhie, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir 10 marratin kana kaman a'taqa arba'ata anfusin min walad Ismail, muttafaqun alayhi. Ndugu zangu, fadhail bado zinamiminika katika dhikrullahi jalla wa ala. Mabora haya ambayo anayabainisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, fadhila hizi tunazikosaje ndugu zangu? Kwa udhuru gani kutufanya sisi tukose thawabu za kirahisi rahisi namna hii? Na sisi sote tuamini kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ma yantiqu anil hawa, hatamki mambo kwa matamanio ya nafsi yake. Lolote ambalo analisema, in huwa illa wahyu yuha, hayakuwa hayo isipokuwa ni wahi ambao anafunuliwa. Ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Kama ulama wa lugha wanavyosema, an-nakiratu fi siyaqi nafi tufidu al-umuma. Nakira inapokuja katika mwendo wa kukanusha kama ilivyokuja katika aya ma yantiq, kuna nafi. Hii inamaanisha umuma, kuenea yote yanayoyatamka Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yote ni wahi uliotoka kwa Allah anaofunuliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa hadithi hii imeleta wepesi wa hali ya juu. Man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, yoyote ambaye atasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, ni dhikri adhim sana. Lahul mulku wa lahul hamd, ufalme ni wake yeye, sifa njema ni zake yeye, ndiye anastahiki vitu hivyo. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye juu ya kila kitu ni mwenye uwezo. Akasema, akisema haya ashra marati, mara 10, kisema dhikri hii mara 10, kana kaman a'taqa arba'ata anfusin, anakuwa ni kama aliyeachia huru nafsi nne, watu wanne. Watu wanne hao min waladi Ismail, Katika kizazi cha Ismail, kizazi kitukufu sana. Hiki ni kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Ismail ni mtoto wa Nabii Ibrahim alayhi salam. Kwa hiyo wewe umekomboa watumwa wanne ambao ni katika kizazi cha Nabii Allahi Ismail alayhi salam. Fadhila kubwa sana kwa amali ndogo. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Hizi ni fadhila za Allah, Allah humpa yule anayemtaka. Za kuuliza kwa nini amali ndogo hii imekuwa na ujira mkubwa sana? Allah hivyo ndivyo anavyofanya. Wallahu yuridu an yatuba alaykum, Allah yeye anataka kuwasamehe. Allah jalla waala yeye anataka kutoa msamaha juu yenu. Sasa haya nayo pia tuyokoseni kwa sababu ya kujighafilisha na kujisahulisha na dini ya Allah. Mtu ambaye hasa anakuwa karibu na dini ya Allah huwa anasachi, anatafuta, anafanya bahthi, ni kheri gani ambayo sijaifanya na ambayo nina uwezo nayo ya kuifanya. Yani mtu maisha yake na akili yake imekaa katika dini kwa 100%. Ndio nilizungumza katika kalima zilizopita kwamba muumini hana muda wa kukaa burebure eti sina jambo la kufanya. Hakuna, hiyo sio kweli. Kila time mtu kuna mambo ambayo kwamba anatakiwa ayafanye ya kheri ambayo yatampandisha daraja mbele ya Allah tabaraka wa taala, au ambayo yatampa matunda mazuri katika shughuli zake za kidunia, afikie kufanya kheri. Lakini si kwamba eti umekaa umeghafilika, umejisahau, liwe la kufanya halipo. Sasa kheri kama hizi, je, unazipata mwanadamu kila siku? Kuachia huru watumwa wanne kizazi cha Ismail kwa njia tu nyepesi sana ya kalimatu tauhidi hii, kumhimidi Allah tabaraka wa taala.